Mimi nimeshasoma rada. Nimeshasoma rada na sioni kitu mbaya. Fred atakuwa sawa. Number two, I blame Senior Dave for meeting this woman. That's huyu ni dada yake Fred. Hajatumwa na mtu, anataka ndugu yake. Let me tell you, ako tu na hasira. Ako tu na hasira. Unajua Wajaluo ni wasumbufu sana. Wajaluo ni wasumbufu. Sana sana wasichana Wajaluo. Usicheze nayo. Kichwa ngumu. Tena anapiga karate mbaya sana. That's why nilikwambia Mjaluo akiolewe na akioleka na Mjaluo ngumi. Mkisii na Mkisii ngumi ambayo itapatikana kwa hiyo nyumba. Ngumi. Usicheze na Mjaluo. Hey, what is that? Baba Kafue. Huyu ni dadake Fred. Na hii ni dadake Fred, hii nani kweli? Yeye siwezi sema ni urongo. Na I will not judge her that sijui nini. I only blame Senior for this scenario because there was no need of meeting this sister yake Fred. There was no need at all. Unalewa? There was no need of meeting her. And Dave, what me tell you, siku ingine utapigiwa simu na mtu ati kuja huku, I want to meet you, niko na shida. Unafika hivi, unaweka kwa gari unaenda, ama unauliwa. Not kukuua sio ngumu, kukuua ni rahisi sana. Hawa watu they just sympathize with you. They just sympathize with you. Mimi naona kama mambo haiendi vizuri hapa. Things are not going well kwa sababu you Senior, mambo haiendi vizuri kwako. Kwanza Fred alitolewa 70,000 akapelekwa kule mlima. Fans wali contribute. Na pili fans waka contribute 370,000. Ilikuwa ya Champe, Yako, Ndolo and Elvis. Ikaenda hivyo hadi Champe sasa hii amekuwa the most dangerous witchcraft. Hey, mafans huko si mko na pesa mafans. Hey. Sasa Fred hapa alikuwa na contribute mambo ya gari. Pesa ilifika pesa mingi sana. Hiyo hiyo imekuwa mbaya sasa. Sasa Fred amerogwa huko, sijui mambo imekuwa mbaya. Sasa hii mambo ya Fred ya gari, let's stop it until further notice. Hakuna siku tutatamuka hiyo maneno ya kununulia Fred gari. Hiyo imeenda hivyo. Dave, go and eat those money. Saidieni Fred, ulipeni rent hizo pesa. Sioni sasa. Sina, I don't have hope. Unajua wengine nimeona wanasema huyu si dadake Fred. Let me tell you. Huyu ni dadake Fred. Huyu ni dadake Fred, real, tena real sister. Huyu ni dadake Fred sahii, Senior Dave. Ufai kubishana na mwanamke kwa barabara, hata mnashikana na hivi hivi mnaanguka nyinyi nyote. Hiyo ni pussy in the highest order. Hii ni pussy ambayo sijaiona dunia nzima. Mbona mnashikana mnaanguka kwa barabara? For their information, they know that we ndio umeroga. Yani they know that we ndio umeroga Fred. They don't follow anything. They don't follow where how that thing started. Sahii hata kama mimi ningekuwa ndugu yake Fred, mimi ndio ningekujia. Hakuna mtu mwingine ningemkujia, ni wewe tu. Kwa sababu gani? Wanaona kama wewe ndio kila kitu, unatembea na Fred kila mahali. Sasa wanaona wewe ndio maybe Umefanya Fred hivyo, umejua kila kitu kuhusu Fred, tena umeonyesha simu ya Fred. So wanaona kama we you are too much too close to Fred, but they don't know what happened. But I'm praying for you, Senior Dave, be safe first, because mimi naona kama mambo kwako wewe kutoboa hapa itakuwa ngumu kama huwezi ita first pastors waungane pamoja, hii itakuwa ngumu because kama Fred alirogwa, kwani hawezi ombewa mara moja apone? Bibi ya Njagi si aliombewa tu one day akapona? Hmm? Champi si aliombewa tu dakika kidogo akapona. Mama Sifuna si aliombewa akapona? Why reaching kwa Fred now ako na shetani 100 hataki kutoka? That's very unfortunate, but I know everything is going to be okay.